Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Tutakwenda kujifunza njia mbalimbali ama vitu vya kuzingatia wakati wa kusuka nywele aina ya utumbo. Sasa leo hapo waliokuwa wakisuka hao ni wanafunzi wetu. Tutakwenda kuangalia na tutakwenda kufundishana nini ama vitu gani vya muhimu na vya msingi vya kuzingatia wakati unasuka nywele ya utumbo. Na si kwenye utumbo peke yake, hata kwenye nywele yoyote aina ya vitunguu, ukiwa unakata vipande vidogo vidogo kama hivyo, kuna vitu vya kuzingatia. Sasa cha kwanza kwenye kuzingatia kwenye utumbo, tunazingatia uzi. Unaona uzi? Sisi hapo tumetumia nyuzi 9. Unaona hizo hapo ni 8, hizo ambazo ni nyingi ni 8, alafu hiyo moja. Kwa nini tunazingatia kwenye uzi? Zingatia kwenye uzi ili upate saizi yako ambao utahitaji. Wengine wanaekaga hapo hiyo ya kuzungushia 2, lakini wengine wanaweka 3, ila sisi kama sisi na tunapenda kufundisha kwamba mtu unatumia hapo moja. Kwa hiyo tunaposema utumbo wa nyuzi 8, hakikisha umeweka hapo moja, alafu una zile 7 unaweka ndio hizi zinakuwa nyingi. Alafu unaposema utumbo wa nyuzi 9, kama sisi ambao tulikuwa tunausuka hapo, huo ni utumbo wa nyuzi 9. 8 ndo nyingi, alafu moja ndo hiyo ambayo tunasokotea. Utakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hata ukisema nyuzi 20, hakikisha ile ya kuzungushia inakuwa moja, alafu zile 19 ndo zinabaki kwenye nyingi. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona kinakuwa vizuri. Kwa sisi tunapenda kutumia njia hiyo, ni nzuri sana. Lakini kingine, hakikisha unakata vipande ambavyo viko sawa na vinapendeza. Vipande vyako unavyokata chini viwe vizuri ili kuweka mpangilio. Usisuke rough, usisuke ovyo ovyo bila kupangilia vipande vyako. Kingine, hakikisha unapima urefu vizuri. Vikiwa vinalingana urefu, utumbo wako utapendeza kulingana na size uliyoiamua. Kama umeamua bob, hakikisha zote unazipima kwa pamoja, zinapendeza vizuri. Na kama umeamua kusuka ndefu, hakikisha unalinganisha urefu. Kingine, kuwa makini wakati wa kusuka zile njia zako, vile ule utumbo wenyewe, zile njia zifanane. Unaona kama sisi hapa tunavosuka urefu, sio unapeleka njia hii inakuwa ndefu, njia hii inakuwa fupi. Ukija ukinyoosha utumbo wako, muonekano unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza, size ya nywele yako, unasuka utumbo wa size gani? Nyuzi ngapi? Kama ni unatumia Brazilian, kadiria ujazo ambao ukitoa wote unakuwa sawa kwenye nywele ya kwanza mpaka ya mwisho. Hiko ni kitu cha kuzingatia. Kwa angalia jinsi ambavyo sisi tutakwenda kusuka, tumekwenda kulinganisha mpaka tutakapomaliza nywele yetu itakuwa ni size moja, inapendeza vizuri. Tumepangilia, unaona hapa ninavyokufungulia hivyo kukuonyesha size. Unaona eh? Na hakikisha vipande vyako unavyokata kichwani vinalingana. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukavichukulia ni vya kawaida, lakini ni vya msingi sana. Kuna wakati tunafundishana kusuka, lakini tunapozungumzia kusuka ni pamoja na upangiliaji wa nywele, kuangalia mkato wako, size unayokata zifanane kichwani, lakini pia ile nywele unayosuka iwe katika kiwango. Yes, hiyo ikawa final look. Baada walivyomaliza kusuka, huo ndio ukawa muonekano wa mwisho walipomaliza. Unaona kitu ambacho wamekifanya. Nywele zetu zilikuwa zinalingana, zilikuwa zina muonekano mzuri, walijitahidi kupangilia saizi zao vizuri. Unaona ukibana nywele inavyopendeza kama umeipangilia katika mpangilio mzuri. Hicho ndio kitu ambacho niliwaandalia leo. Ni kitu kidogo sana lakini chenye mantiki. Hakikisha unafuata hizo sheria za kwenye kusuka. Pangilia vizuri, kata size ambazo zinaendana, lakini pia suka nywele katika kiwango ambacho kinatakiwa, ili ukija kumbana mteja wako au ukija kumaliza ile final look inaonekana vizuri. Unaona tulivyokadiria urefu vizuri. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nimekipanga kuwafundisha leo. Ni kitu kidogo lakini kitakwenda kuwa na manufaa kwenu. Jamani, mimi niseme nawapenda sana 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 sana. Karibuni, tukutane somo linalokuja.